Aliyekuwa mfadhili wa klabu ya Simba Mzee Azim Dewji, ambaye unakumbuka aliwaahidi wachezaji wa timu ya Simba wakati wakicheza fainali ya michuano ya kimataifa barani Afrika kwamba kila mchezaji atampa gari aina ya Kia. Matokeo yake Simba wakaja wakaukosa ubingwa ule, lakini walikuwa wameshaingia katika hatua ya fainali. Sasa Azim Dewji amejitokeza bwana na kuwapongeza Young Africans, hasa baada ya kufanikiwa kuingia katika hatua ya fainali michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Anasema wanapaswa Yanga watumie nafasi vizuri kwa sababu wao wanahisi walifanya makosa kwa kuruhusu viongozi wengi kuingia kambini na kuzungumza sana na wachezaji, lakini pia kulikuwa na mambo pia ya kishirikina yakijitokeza sana kipindi kile. Anahisi aliwakwamisha wao kukosa ubingwa wa michuano hiyo barani Afrika.
Nawapongeza Yanga kufika fainali, sio kitu kidogo. Kwa hiyo nawapongeza, lakini mara nyingi mwishoni ndio panakuwaga pagumu. Na kitu moja ambaye ningependa Yanga waseme, ingawa tumechelewa kidogo, ilikuwa wawaweke mbali wachezaji na viongozi au na mashabiki, wasiwe wanakuja kuwapa maneno au ya kufanya mambo mengine ambayo ni ya kizamani. Kwa hiyo wasiotie pressure yoyote, lakini wawe na wachezaji. Kuna mstari mwembamba sana, kujiamini, kuto kujiamini na kuamini na kuamini kupitiliza. Sasa ile kuamini ni mstari mwembamba, wanataka wajiamini, wasijiamini watafungwa, na wakishazidisha ile uaminifu wao kwamba tunashinda, naye wanaweza wakapoteza mechi. Kwa hiyo mstari ule ni muhimu sana, wawe wanajua tu kwamba wawe na confidence ili wanaweza wakashinda. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri waweze kushinda na kuweza kunyanyua jina la Tanzania kwenye mambo ya mpira.
Akiwa anakutana na USM Alger kutoka Afrika Kaskazini, timu ambazo zinatusumbua sana, na bahati mbaya na wao hawajawahi kuchukua taji hili, kwa hiyo wanalihitaji hitaji kwa udi na uvumba.
Siku hizi kuna jambo moja ambayo ni nzuri kwamba kuna mitandao, kuna VAR itakuwa ipo. Kwa hiyo hakuna mchezo ambayo inaweza kafanyika kwa refa kuweza kupendelea au kufanya nini. Na marefa vile vile huwa wana jaribu kuweka heshima yao kuto kuwapendelea bila sababu yote. Kwa hiyo vitu vimebadilika, sio kama siku za nyuma kwamba kulikuwa hakuna hata TV za kuweza kurekodi, lakini siku hizi kila mtu anaona. Sisemi kwamba VAR vile vile ni 100% ni sawa, lakini ingalau marefa wanakuwaga na hofu kwamba tukifanya vitu vya ajabu ajabu basi tunaweza tukafungiwa. Kwa hiyo nasema wacheze mpira tu, na mpira ndio itafanya washinde.
Lakini nchi za wenzetu hatua kama hii, kwa sababu Simba ilifika na viongozi ama waliwezesha safari hiyo wapo, wangepaswa pia kushirikishwa mapema kwa ajili ya kupeana uzoefu kama tunavyotamka sasa hivi jambo la kitaifa. Kwa upande wako, labda viongozi wa Yanga washakutafuta ama unafikiri kwa nini labda hakijatokea hicho?
Hapana, hawajanitafuta. Labda bado wana fikra ile ya kizamani kwamba Simba ni adui wa Yanga na Yanga ni adui wa Simba, lakini kwa viongozi sisi tunaona kama ni kitu ya kawaida. Ugomvi wetu au uhasimu wetu inakuwa dakika 90. Baada ya hapo tunakaa na viongozi wa Yanga. Saa nyingine ameniona mara nyingi huwa naendaga kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo kwangu mimi hakuna kitu kama hicho. Kwangu mimi mpira ni burudani, mpira ni starehe na inatuunganisha, sio kwamba inatutenganisha. Na nawaambia wote kwamba mpira isifanye sisi tusiwe tuna tengana, tunatakiwa tuwe tunaungana. Wakati tunacheza dakika zile 90 tunaweza tukatofautiana, lakini baada ya hapo tutaniane kidogo, lakini tuishi maisha ya upendo.
Kwa wana Simba pia waende uwanjani kaunge mkono Yanga.
Waende uwanjani, Maanake hata Yanga walikuja uwanjani kabla ya miaka 30 na baadaye uzalendo ukawashinda, wakaanza kuimba. Na si ajabu wapenzi wa Simba wanaweza kwenda na Yanga wasipofanya vizuri na wao uzalendo utawashinda. Kwa hiyo hizo ndio sijui niseme nini za
Hulka za mashabiki.
hulka za mashabiki, kwamba anaweza akakusapoti, lakini hata akienda mpirani, hata kama hataki kuisapoti Yanga, lakini hawezi akaisapoti timu ya pinzani kutoka nje, maana yake bado atakuwa ni Mtanzania. Lakini mambo yakibadilika, anaweza kaanza kuwatania Simba, kuwatania Yanga kwa kuimba.
Tumekuuliza swali la kwanza kwa maana kubwa sana kuhusiana na Yanga walipokea kitu gani. Hivyo ndivyo vitu ambavyo vilichangia Simba kupoteza fainali 93.
Mojawapo ilikuwa ni hiyo, lakini unajua kulikuwa na neno mama alitumia hivi karibuni wakati alipoongea na Bwana Mbowe, akasema kuna wahafidhina, na siku zile kulikuwa neno hafidhina ilikuwa haipo, lakini watu walikuwa wapo. Wengine walikuwa hawataki tuchukue kikombe kwa ajili walikuwa wanafikiria tukichukua kikombe mimi nitapata jina, lakini jina linapatikana wakati unafanya vitu vyako, unajitolea, ndio jina linapatikana. Kwa hiyo na hasa hasa niambia, ingawa nilikuwa naumwa sikuenda Zanzibar, siku moja kabla ya mechi wachezaji hawakulala kabisa, maana walikuwa wanasumbuliwa. Siku zile mnakumbuka walikuwa wanaamini uchawi zaidi kuliko mpira. Kwa hiyo wachezaji hawakupata nafasi kabisa ya kupumzika. Na kama yoyote ambaye alikuwa yupo mpirani aliona kama wachezaji wamekaa kama stifu hivyo, walikuwa wanashindwa kukunjika.
Kamati za ufundi zilikuwa zinatumia muda mwingi.
Ndio maana nikamwambia Yanga kwamba wasiwaruhusu watu waende kuongea na wachezaji na kuwasumbua. Maana kwa sasa hivi mchezaji anatakiwa awe mtulivu, awe yuko kwenye fikra zake, sio kwenye kuja kuingia kwenye fikra za watu wengine.
Nataka tumalizie hili.
Huyo ni Azim Dewji na hii ni Khamsa TV. Endelea kuwa nasi uweze kupata mambo mengi mazuri moto moto kupitia hapa hapa. Subscribe basi. Hii ni Khamsa TV. Mimi ni Khalid Msabaha. Chao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.